Nasema kwamba uimbaji wenye kugusa moyo wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, Mungu ana moyo. Unanisikia? Mungu ana nini? Ana moyo. Kwa kama ana moyo, tafsiri nyingine moyo kwa Biblia inasema ni nafsi. Kwa hiyo maana Mungu ana nafsi iliyo hai pia. Na nafsi inabeba hisia. Kwa hiyo Mungu ana hisia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana moyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6:6 utaangalia maneno hayo. Mungu anahuzunika. Kwa kama Mungu anahuzunika, maana yake Mungu ana hisia. Mungu anaweza wa kufurahi, Mungu anaweza wa kuchukia, Mungu anaweza wa kuhuzunika. Sasa nikisema kwamba uimbaji ambao unaugusa moyo wa Mungu, kuna namna ambavyo unaweza kuimba wewe utekenye moyo wa Mungu. Na impact ipo pale ambapo wewe mtumishi wa Mungu ukiimba si kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe, utafute namna ya kumfurahisha Mungu. Kwa maana uimbe kwa namna ambapo utaataki moyo wa Mungu. Sikia, na utakapokuwa umeataki moyo wa Mungu, impact ni kubwa sana kuliko kuimpact watu. Sasa kuna watu wanaimba kwa ajili ya kuhakikisha anaimba kwa ili mtu fulani aguswe, ni kweli. Lakini dimension ya mtu kuguswa kwa sababu umeimba ni tofauti na dimension ya Mungu kuguswa alafu akarelease. Kwa sababu lazima uimbe kwamba utatekenya moyo wa Mungu. Sasa ukisoma kitabu cha Nehemia 8:10, Nehemia 8:10, naomba tusome Nehemia 8:10, 8:10, Nehemia 8:10. Nasoma vifungu vingi watumishi. Kwa kama ni mzembe wa kusoma Biblia naomba tu tusameane kwa namna hiyo, lakini tutasoma vifungu vingi sana. Nehemia 8:10. Nataka niguse kitu kimoja hapo. Nehemia 8:10. 8:10. Biblia inasema, kisha akamwambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike. Hebu sema msihuzunike. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Sasa ongee tu kiepesi. Alafu nasema furaha ya Mungu ni nguvu zenu. Au kwa sababu ili Mungu afurahi lazima kuna kitu kimemfurahisha. Narudia tena. Ili Mungu aweze kufurahi lazima kuna kitu kimemsababisha Mungu afurahi. Kwa sababu sura ya Mungu ndio sura yangu. Kama mimi na masikio na Mungu ana masikio. Kama na miguu na Mungu ana miguu. Kama nina macho na Mungu ana macho. Kwa hiyo kama mimi kuna vitu vya kunihuzunisha, kuna vitu vya kunifurahisha na Mungu. Kwa hiyo anasema furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Kwa hiyo Mungu akishafurahi, furaha yako, furaha yake Mungu yeye ni nguvu kwako. Sio sawa? Mungu akishafurahi, ile furaha ya Mungu ni nguvu kwako. Kwa maana hiyo, kama una hiyo hujaequip kuhakikisha Mungu anafurahi, huwezi kupata nguvu. Inaweza hiyo ni vitu vigumu kwa mtu kupokea, lakini Mungu anaye kusaidia upokee taratibu. Narudia tena, Mungu akifurahi ni nguvu kwako. Sasa ili Mungu afurahi, kitu gani kitokee? Mwanadamu lazima afanye kitu ambacho kitamfurahisha Mungu. Na Mungu huyu akishafurahi, yeye anarelease nguvu kwako. Kwa maana hiyo, waimbaji wanaoimba alafu wengi wanashtuka tu, wao hawapokei nguvu ndani ya kuweza kubadilisha mfumo wao ndani, na shetani anawatafuta kwa wingi, kwa sababu hawana capability, hawana uwezo wa kuhimili kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wanashtuka, wanabana mahali, na kisha nini? Hawapokei nguvu wanapokuwa wanaimba. Shida iko wapi? Wanapoimba hawaimbi kuhakikisha wanatekenya moyo wa Mungu, kwa sababu principle, Mungu akishafurahi lazima arelease nguvu. Mungu akishachukia anarelease kichapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Mungu makofi.
Sasa nisikie vizuri. Huzuni, misiba na kila kitu mbinguni havipo. Narudia, huzuni, misiba, manunguniko mbinguni havipo. Mbinguni kuna parameters tatu. Nisikie vizuri. Kuna parameters ngapi? Tatu. Kuna haki, kuna amani na furaha. Kuna ngapi? Nisikie vizuri, tunapoendelea tunapopeleka uwe. Mbinguni hakuna kuhuzunika. Huzuni tunaupata duniani tu, lakini mbinguni hakuna kitu kinaitwa kuhuzunika. Sasa swali nataka nikuulize, kinachowasababisha hawa watu wa mbinguni wasihuzunike wakae na furaha ni nini? Sasa mbinguni hakuna kuhuzunika. Mbinguni ni furaha. Sasa nisikie vizuri. Kitu kimoja hapo ambacho kinamsababisha Mungu akae na furaha ni waimbaji walioko mbinguni. Narudia, kinachosababisha Mungu huko juu akae na furaha ni waimbaji walioko mbinguni. Kwa hiyo ili hapa duniani mtumishi wa Mungu anayeimba aweze kuimba ataki moyo wa Mungu, lazima aimbe sawasawa na viumbe vilivyoko mbinguni, kwa sababu mfumo wa uimbaji wa mbinguni, kama waimbaji wengi wangeufuata, usingeona mwimbaji anapitia sehemu ngumu, anachukia, anahuzunika, kwa sababu kuna uimbaji ambao unaweza kusababisha kanisa likae na furaha. Kwa sababu nimekwambia huzuni sio sehemu yako. Inawezekana kabisa Roho Mtakatifu ana huzuni ndani yako, lakini ukifika mbinguni hautakuja kuhuzunika hata siku moja. Wanaohuzunika na kupata shida ni walioko jehanamu, lakini walioko mbinguni hakuna shida, ni furaha. Hata kitu ambacho kinasababisha watu walioko mbinguni wa furaha ni uimbaji. Na Mungu ndipo kila wakati, kila saa anafurahi. Lakini shida ni nini? Kwa nini Mungu afurahi? Uimbaji. Sasa mimi nataka nikuulize, unaimba kwa namna gani ili uweze kuwataki moyo wa Mungu? Mungu afurahi. Unaimba kwa namna gani? Hiyo ndio swali. Wimbo unaimba namna gani uweze kumfurahisha Mungu ili wewe uweze kupokea nguvu? Ndio swali langu. Ndio swali langu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Jehova makofi tena ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Hebu mpigie tena makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Sasa nisikie mtu wa Mungu hapa. Mahali popote ambapo ufalme wa Mungu unakaa, mahali popote ambapo ufalme wa Mungu unakaa, iwe ofisini, iwe kwenye uimbaji, iwe kwenye utumishi, lazima uwe bound na three parameters. Narudia, sehemu hiyo kama haina haki, kama haina amani, kama haina furaha, hiyo sehemu hakuna ufalme wa Mungu. Kwa dimension ambayo nataka nikuonyeshe, parameters moja ambayo nataka nikuonyeshe, nachukua ile furaha. Ile furaha ndio ambayo nataka nikuonyeshe. Kama wewe unaimba, lazima mtu hiyo furaha uonayo, lakini pia lazima uimbe kwa namna ambapo hiyo furaha Mungu atapokea furaha, kwa sababu wewe uko duniani unaimba. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi sana zipo hapa mbinguni hazipokelewi, na zisipopokelewa you are doing nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaimba kwa namna ili Mungu afurahi. Cha kwanza, imba nyimbo kwa kutafakari. Imba nyimbo kwa kutafakari. Imba nyimbo kwa kutafakari. Imba nyimbo kwa kutafakari. Zaburi 27:4. Zaburi 27:4 na Yoshua 1:7-8. Imba nyimbo kwa kutafakari. Kama uko mtu hapo unaandika, unavutia ndani au utareceive kitu na kitakusaidia. Zaburi 27:4.
Kama mkianza kulala, mimi naacha kufundisha, naanza kupiga kongo hapa. Kwa hiyo ili tuendelee kufundishana sasa kisha.